Mimi leo MCHOME MAPOVU, ukiniuliza ni nani aliyetoboa uwanja wa Amani Matobo, nataja Simba. Lakini tuulizane swali la msingi. Hivi kuna mechi muhimu na ngumu Yanga aliicheza kama mechi ya Yanga dhidi ya Ahly pale Zanzibar? Kama kutoboa uwanja ni mbinu ya Yanga kushinda, kwa nini hajatoboa kwenye ile mechi ya Ahly dhidi ya Yanga? Haja atoboe kwenye timu ambayo ashaifunga mara 6 mfululizo, timu ambayo kila mchezaji anacheza kivyake. Yanga ndo aje kutoboa uwanja? Jamani, sikilizeni, kama mpira umetushinda, kuna shughuli nyingi za kufanya, tukafanye shughuli zingine. Masuala ya kuharibu miundombinu ya watu alafu mnawataja majina ya watu ndo wameharibu, hilo jambo kwangu sio sawa. Kama Yanga kutoboa, kwa nini asitoboe vyumba vyote? Kwa Yanga kutufunga sisi hadi atoboe uwanja? Jamani, inachekesha. Hizi staili tunazotumia kuwagombanisha Yanga na Zanzibar sio vizuri, sio vizuri kabisa. Tuache ushamba. Tuache mambo ya kishamba. Tutahangaika na hizi staili za kijinga mpaka lini? Mara ushirikina, vibwengo vibwengo uwanjani, watu wanaoga uchi. Watu wanaoga uchi. Mara mnaenda kutoboa uwanja ili weje sasa? Eti mwagombanisha Yanga na kule. Eti kwa kuwa Yanga amechagua kule ndo nyumbani. Kama Yanga kutoboa uwanja ili ashinde, angetoboa mechi ya Ahly dhidi ya Yanga aliacha. Na hizi staili wanazo viongozi wazee, mambo ushirikina ushirikina. Wachezaji wa Simba wameingia, wengine wanamwaga maji viwanjani, wengine wanaingia wamebumbika maji mdomoni, wengine wanaingia mara kinyume nyume, mara unapitia sio mlango mkuu. Yaani ushirikina ushirikina, mambo ya kizamani. Na no, kweli tuna haki ya kushangilia sare. Bye bye. Tuna haki kweli ya kushangilia sare kwa mambo yale. Mambo gani? Mara unaingia sio mlango wa VIP, unavunja utaratibu, unaharibu. Na nasubiria mkeka wa bodi ya ligi. Nasubiria mkeka, nasubiria kwa hamu sana. Sheria ifuate mkondo wake, mambo yanyoke. Mimi mzamkaniona kwamba labda mimi naisema Simba. Mimi natamani timu yangu tuwe professional. Kwa tunaongozwa kimifumo ya ovyo ovyo, mara mara ushirikina ushirikina. Mambo yanachosha, yanakera. Mpira ushatoka huko. Mpira sasa hivi ni science. Mpira sasa hivi ni data. Mpira sasa hivi unaenda na takwimu guys. Watu wamebaki kwenye zama za kizamani za uchawi na uganga. Haya, unaenda kutoboa uwanja ili wewe. Kodi za wananchi zile mnaharibu. Kodi za wananchi zile. Watu wamekamuana, wamecheza uwanja wao vizuri. Mnaenda kutoboa. Guys, jana niliuliza kwa nini Simba tunapumzishwa siku 10? Guys, ukiangalia ratiba kutoka tarehe 1 hadi tarehe 11 Simba inapumzika 10 days. Guys, Simba na Yanga zimecheza tarehe 1 wote kwa pamoja. Kwa nini Yanga acheze tarehe 5 na tarehe 12 acheze tena? Kwa nini? Alafu Simba acheze tarehe 1 apumzike hadi tarehe 11. Siku 10 anapumzika. Kwa nini? Sasa tunapumzishwa ili iweje? Kwa nini? Kwa nini Simba inapumzika siku 10? Kwa nini Simba inapumzika siku 10? Tarehe 1 Yanga amecheza, tarehe 1 Simba amecheza. Kwa nini Yanga anacheza tarehe 5 na anacheza tarehe 12? Kwa nini tarehe 12 naye Yanga asipumzike kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 15 Yanga asicheze? Lakini Yanga anacheza tarehe 5 na anacheza tarehe 12. Simba amecheza tarehe 1, anacheza tarehe 11. Kwa nini Simba apumzike siku 10? Na ameshatuambia hizi timu za Kariakoo ni mapacha. Kwa nini? Si mambo ya kupepeana. Yaani wachezaji walichubuka kwenye dabi wanapumzika. Guys, lile goli la Selemani Mwalimu ni clear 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 offside. Kwa sababu gani? Ngoja nikuchambulieni. Mwalimu kabla ya kupokea ile pasi alikuwa offside. Baadaye mpira ukachelewa kupigwa akarudi ndani. Lakini kipindi mpira unatoka mguuni kwa Loemba, Mwalimu alikuwa ashakuwa tena offside. Yaani alikuwa offside akarudi onside akatoka tena offside. Mnataka Kibendera afanyeje? Simba tuache magoli ya kubebwa. Leo Yanga ameenda kucheza mchezo, Yanga hataki kushinda kabisa. Yanga hataki kushinda kabisa.
Yaani Yanga ameingia kwenye huu mchezo anataka zake tu sare. Injinia akatuonea huruma mashabiki wa Simba, akasema nimewafunga mara 6 na hapa mko mwezi mtukufu wa Ramadhani, akasema basi nawapa sare. Simba tukataka kushinda. Tumepambana, Yanga amerelax zake, anazuia mashambulizi madogo madogo. Yanga amecheza simple and clear, Yanga anapoteza muda, hakutaka kushinda. Lakini watu mnakuja mnadai goli la offside clear kabisa. Amoni hata aibu kwamba injinia ametuachia basi hata hilo goli la offside tunyamaze. Mnaanza kupiga makelele goli, goli, goli gani la offside bana? Yale magoli hayawezi yakatokea kwenye dabi kwa sababu Sele Mwalimu alideshi. Kipindi mpira uko kwa Loemba alikuwa offside. Baadaye akarudi akajigundua mwalimu yuko offside, akarudi ndani. Loemba mpira unatoka mguuni kwake kasha sogea tena mbele, ni offside jamani. Clear, clear offside. Tuache kuwalaumu waamuzi. Na mechi kitu nilikitegemea. Baada ya dabi kuisha, lawama itakuwa ni refa. Bahati nzuri Mwinchui kapoa, Loemba kacheza faulo zaidi ya 20, kamuumiza hadi Dickson Job kataka kumvunja mguu, kamuumiza hadi kamtengua, Jobu hadi anatoka, hata yellow card Mwinchui ya kutoa kwa sababu mshamsema anaipendelea sana Yanga, kaamua kunyamaza. Sasa leo kiko wapi? Simba tumeshindwa wapi kushinda? Yanga amekaa nyuma ya mstari dakika 90 anazuia. Tunaenda kulilia goli la offside. Wataka refa afanyeje? Ni clear, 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 clear offside. Yanga amechukua alama 1, ndio alichokitaka kileleni kwa alama 5. Yaani Yanga iskarata anazichanga kwa akili, kwa akili mwanangu, huwezi kuelewa kama hujui mpira. Yanga iskarata anazichanga kwa akili. Yanga kapiga hesabu, kaangalia. Kaona usinitanie. Hapa sare alama 1 anabaki ana 5 juu pale. Kama kawaida anaongoza ligi kwa alama 5. Anacheza kwa akili. Dabi ijayo Yanga ana swaumu. Anatushona tunavyojisikia. Vipi? Umeumia au umefurahi? Tuambiane kwenye comment wanangu. Umeumia na sare hii au umefurahi? Guys, jana niliuliza kwa nini Simba tunapumzishwa siku 10? Guys, ukiangalia ratiba kutoka tarehe 1 hadi tarehe 11 Simba inapumzika 10 days. Guys, Simba na Yanga zimecheza tarehe 1 wote kwa pamoja. Kwa nini Yanga acheze tarehe 5 na tarehe 12 acheze tena? Kwa nini? Alafu Simba acheze tarehe 1 apumzike hadi tarehe 11. Siku 10 anapumzika. Kwa nini? Sasa tunapumzishwa ili iweje? Kwa nini? Kwa nini Simba inapumzika siku 10? Kwa nini Simba inapumzika siku 10? Tarehe 1 Yanga amecheza, tarehe 1 Simba amecheza. Kwa nini Yanga anacheza tarehe 5 na anacheza tarehe 12? Kwa nini tarehe 12 naye Yanga asipumzike kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 15 Yanga asicheze? Lakini Yanga anacheza tarehe 5 na anacheza tarehe 12. Simba amecheza tarehe 1, anacheza tarehe 11. Kwa nini Simba apumzike siku 10? Na mshatuambia hizi timu za Kariakoo ni mapacha. Kwa nini? Si mambo ya kupepeana. Yaani wachezaji walichubuka kwenye dabi wanapumzika.